Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Usikose mema ukasema Mungu ana upendeleo.
Don't miss good things and say God is respect of persons.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Yeye
For him,
hana upendeleo.
he is no respect of persons.
Akupendelee hata atie mema nawe hutendi mema, yeye hana upendeleo huo.
To favor you and give his good things unto you, and you don't do good, he is no respect of persons that way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hana upendeleo kwamba hata watembea kwa njia za giza tena wataka afanye kazi, hata huamini tena afanye kazi hivyo hivyo kwako, yeye hana upendeleo huo.
He's no respect of persons that you're walking in the dark ways. Again, you want him to work with you. You don't believe. Again, he works to you. He is no respect of person that way.
Anasema yeye anafanya kazi na walio wema,
He says, for him, he works to those who are good.
anatendea mema walio wema
He does good to those who are good
na ambao ni wanyofu wa moyo.
and to whom their hearts are upright.
Lakini wanaozigeukia njia zao zilizopotoka,
But those who turn to their ways that are crooked,
huyo Bwana anasema huwaondoa pamoja na watenda mabaya.
the Lord says he'll take them away together with the workers of iniquity.
Sasa ukiona Mungu alikuwa akionekana kwako
So when you see God used to be seen in your life, doing good things in your life,
akitenda mema pale, umuombapo anafanya mema pale, na leo hatendi tena mema,
whenever you used to pray, he did good unto you. And today he no longer does that.
angalia umeacha wapi wema wa Mungu.
Look very well, where have you forsaken the goodness of God?
Ni njia gani zilizopotoka umezirudia?
Which crooked ways have you gone back to?
Maana kuna mtu kuokoka tena baadaye kurudia njia zilizopotoka.
Because the salvation, then later on going back to the crooked ways.
Kuna mtu kuokolewa hata kuona mema,
There's one being saved and see good things.
maana ulimwamini Mungu hata ukatenda mema, Mungu akafanya mema kwako.
Because you believed in God and you did good after, God did good unto you.
Na kuna mtu kuacha mema tena kurudi kwa njia zake potofu.
And there's one forsaking good things again, going back to his own crooked ways.
Sasa ukiona wewe uliona mema wokovuni mwako na leo huoni mema tena, aidha umeacha kuamini au umerudia njia zako potofu.
So when you see you saw good things in your life, and today you no longer see good things, either you've forsaken believing or you've gone back to your crooked ways.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Yeye hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Tusomee Zaburi 125 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Read for us Psalms 125, 4 and 5.
Ee Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu. Amani na ikae Israeli.
Do good, O Lord, unto those that be good, and to them that are upright in their hearts. As for such as turn aside unto their crooked ways, the Lord shall lead them forth with the workers of iniquity, but peace shall be upon Israel.
Ee Bwana, watendee mema walio mema.
Lord, do good unto those who are good.
Watendee mema walio wema.
Do good unto those who are good.
Watendee mema walio wema.
Do good to those who are good.
Wajifunzao kutenda mema.
Who learn to do good.
Wajifunzao kutenda ya amani.
Who learn to do that of peace.
Wajifunzao kutenda mapenzi yako Mungu.
Who learn to do your will.
Hao ndio watendee mema.
Those ones, do good unto them.
Ni Daudi huyo anaomba.
That is David saying that.
Bwana watendee mema walio wema na ambao ni wanyofu wa moyo.
Lord, do good those who are good and to whom their hearts are upright.
Lakini wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, hao Bwana waondoe pamoja na watenda maovu.
But those turning to their ways that are crooked, the Lord will take them away together with the workers of iniquity.
So Mungu hana upendeleo.
So God is no respect of persons.
Hata kama uko mabayani namna gani, lakini leo uinuke useme mabaya ni basi, na utende mema, na ujifunze la Mungu, na utende la Mungu, Bwana atafanya kazi na wewe.
However you are in evil, but today you rise up, you say it's enough for evil, and do good, and learn that of God, and do that of God, the Lord will work with you.
Maana yeye hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Kwa sababu yeye hana upendeleo.
Because he's no respect of persons.
Hata kama uko mabayani namna gani, hata kama shetani amekulalia, amekuputia kwa mapotovu namna gani, lakini useme leo ni basi, nitaiendea njia ya Mungu, nitajifunza kutenda mema, nitajifunza kuonyeka.
However you are in evil, however the devil has stamped on you and got you to crookedness, but you say it's enough today. I'll go to the way of God. I'll learn to do good. I'll learn to receive the warnings.
Yeye hana upendeleo, ataonekana maishani mwako, kwa sababu kilichomtoa Yesu juu kuja chini ya jua ni kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
He is no respect of persons. He shall be seen in your life. Because what brought Jesus from heaven to earth is to salvate men from their sins.
Haleluya!
Hallelujah.